Tuwajadili Kulwa na Doto. Wewe unataka tuwajadili Kulwa na Doto?
Kidogo.
Huyu akinunuliwa nguo ya blue na akinunuliwa nguo ya blue.
Wafanane.
Mama, ni ngumu sana kuwajadili akina Ngoswe. Mimi nafikiria Ngoswe tuachie Ngoswe.
Utaonaje mchezo huu?
Kwa sababu tukiamua kuzungumzia haya, yako mengi ambayo tutazungumza na tia hasira kwenye nchi.
Unaonaje lakini?
Yako mengi ambayo mimi sihitajiki kusema, lakini msinilazimishe mimi nifanyeje?
Sema. Sema.
Niseme.
Sema kidogo.
Leo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juhudi wanazozifanya kwenye mpira zinafanyaje? Zinaonekana. Wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa Arusha. Nimeona mabadiliko na mchaka mchaka wa uwanja wa Samia Stadium unavyofanyaje? Unavyokwenda. Maana yake serikali inatengeneza na inaweka juhudi kuhakikisha soka kwenye nchi inafanyaje? Linachezeka. Chama cha mpira wa miguu kinapambana. Ligi yetu imekuwa bora, moja ya chanzo ni wao. Bodi ya ligi chini ya mtendaji Almas Kasongo anafanya kazi nzuri. Lakini kama tunashuhudia kuna kikundi cha watu wachache wao wanapambana kuhakikisha hizi juhudi za serikali, juhudi za chama cha soka, juhudi za bodi ya ligi zinakufa. Hili hatutaweza kukaa kimya, tutalisemea.
Watu wachache.
Ninachoamini ni bora kuzungumza ukweli utakaokwenda kuwaumiza watu wachache kulikoni kukaa kimya kwenda kuumiza watu wengi.
Tuambie Kisugu ukweli ukawaumiza watu wachache.
Soka ya Tanzania inaumizwa na watu wachache. Juhudi za serikali, kuna watu wanapambana kutaka kuzizima. Hii hatutaweza kukubali. Tutazungumza, tutawasema na tutaiambia serikali. Naamini serikali inajua, sio kuachia hawa. Kwa hiyo mimi
Nikoi Kisugu.
kutaka kuniingiza kwenye mjadala wa kina Ngoswe, kutaka kuniingiza kwenye mjadala wa baba mmoja mama mmoja, sitaki kuingia katika huo mjadala, lakini lazima tufike mahala tubadilike.
Watu wanasema Yanga anachapika siku hiyo. Singida ya moto.
Wewe toka uzaliwa ushawahi kumuona mdogo anampiga mkubwa?
Ala. Nishawahi kuona hiyo.
Ah, basi kaa subiri uone hiyo.
Ndio hiyo itakayotokea siku hiyo.
Wametafuta kichaka cha kwenda kujifichia. Wameenda Zanzibar, moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano, wako kimya. Wanaenda kuuana kimya kimya.
Kisugu kwa hapo mkubwa atampiga mdogo au mdogo atampiga mkubwa.
Kule hakuna mpira mama, kule kuna fungate. Wewe usinichokoze mimi nikasema mengi.
Fungate ya nani na nani Kisugu?
Si wale waliokwenda nani bana wewe, Dibia Dizia ndo wao.
Masanza anatamba anakuambia nafasi ya kwanza washuke pale.
Wewe unataka tuzungumzie fungate na kwenda kufanyika Zanzibar?
Afe kipa afe beki afungwi.
Watajua wenyewe. Sio tuache na mambo yetu.
Singida hawafungiki.
Inshallah.
Singida ya Uchebe.
Sawa, sasa ndio tunavyoomba hivi.
Singida hii ya moto. Kileleni pa kuna baridi.
Hivyo unajua bana fungate?
Sijuagi mimi.
Subiri muda wako utafika na wewe.
Nitajua atakayotokea.
Wameamua ndugu yangu Masanja. Unajua mimi Masanja namkubali sana Masanja. Kwa taaluma ile ni msemaji mzuri. Ni mtu ambaye professional katika kazi yake, lakini kwa sababu amekuja katika mpira lazima akumbane na maneno ya kimpira. Na nendeni mkampe salamu Masanja, mwambieni Kisugu anasema Zanzibar mjakwenda kucheza mpira, Zanzibar mmekwenda kwenye fungate.
Sasa nani ambaye kwa fungate hapo Kisugu?
Wewe unataka mimi nikwambie yote?
Kidogo. Ili Masanza ajue kama anataka kuwepo.
Mpigie simu Masanza atajua nani kapeleka kule fungate.
Singida anakuambia hawapigiki, hawafungiki, wapo kileleni na wataendelea kukaa pale pale juu.
Inshallah sasa ndio tunavyoombea hivi.
Masanza anakuambia timu yao ifungu kizembe.
Kwani Masanza kabla hajaja Singida Black Star alikuwa anavaa kazi timu gani?
Kwa Ntengezi.
Maneno yako wanasema nakumbuka. Maneno wanasema nakumbuka.
Alisema afungwe pia.
Ikatokea nini?
Kwamba si lakini
Na kilichomtoa Singida Fountain Gate kwenda Singida Black Star ni nini? Kina Ngoswe analetea stories za kina Ngoswe hapa. Letea stories za Dibia Dizia. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri tuangalie muda utakwenda tuongee.
Kisugu, ukiangalia Yanga anakuambia wanabebwa sana msimu huu. Lakini pia kuna maneno anakuambia timu kubwa nyinyi hizi, Simba na Yanga wote mbeleko zinawahusu. Kisugu, nawaambia nini watu kama wakati nyinyi Simba
Hivi kwani tusizungumzie Simba? Kwani tusizungumzie timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika? We Yanga, Yanga ni nani? Mimi sijui. Tuachie mambo yao hawa.
Hata wakibebwa tuwaachie.
Waachie tu.
Tuwaambie ukweli.
Hakuna jambo lilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na nini na mwisho. Na ukimwona mtu anashabikia sana dhulma, huyu sio mtu ambaye kukaa naye kuzungumza naye wa Yanga.
Anashukuru.
Mimi nafikiri leo tungezungumzia story nzuri, Simba na JKT Tanzania, mechi imeahirishwa, JKT Tanzania wamepata nini?
Yaani ndio
Ajali.
basi tuzungumzie kiwango cha
Nafikiri tungekuwa na majonzi saa hizi kwa ajali ambayo walipata wenzetu JKT Tanzania. Wewe
lakini majonzi hakuna.
usio wanavuka na kwenda Zanzibar kwenye fungate yao, tunazungumzia nini?
Sugu, Mr. MVP mtarajiwa Jean Charles Ahoua. Kiwango chake alichokionyesha mpaka leo hii, watu wanasema
Kiwango kizuri. Mchezaji ana ubora mkubwa na niwapongeze sana management ya Simba kwenda kumsajili mchezaji. Unapozungumzia sasa hivi ana rekodi ambayo bado nafikiri ni ngumu sana, kuna wachezaji wengi hawajaifikia. Ana magoli 3 kwenye ligi ya NBC, ana assist 4. Wataalamu wa mpira wanasema amehusika kwenye magoli 7. Uwepo wake kwenye Simba si bahati mbaya. Uwepo wake kwenye Simba kwa makusudio makususi, kwa sababu ya uwezo wake. Na Simba sio kana kwamba unazungumzia huwa tu. Yaani sasa hivi picha, vuta picha ya Barcelona, alafu ipeleke Simba Sports. Na ndio maana siku zote nasemaga kazi na umri.
Barcelona hilo mkanda mtu juzi. Barcelona hilo mkanda mtu juzi.
Kazi na umri che. Punzi zimekata sasa hivi. Ukifika unaenda kumnyong'onyea mwamuzi tusaidie.
Mambo yawe vizuri.
Eh bwana, nakusaidiaje? Hali itakuwa ngumu. Maneno yapo tutasema tu. Mnasema nini? Makosa ya kibinadamu. Imekwisha.
Kazi na umri Kisugu.
Tunatengeneza timu.
Unapiga jiwe gizani.
Lakini huku tunatengeneza timu, dhamira yetu tunakwenda kuchukua na ubingwa.
Ubingwa msimu huu. Kuna mashabiki ambao wanasema tayari msimu huu ubingwa nyinyi kama vile haupo nanyi.
Wao wache waseme tafakuri yao na uwezo wao kufikiri ndio umefikia hapo. Mimi binafsi siwezi kufanyaje kusema lolote, lakini mimi ninachojua bingwa wa ligi NBC
Huwezi kusema hivyo. Bado hajajulikana.
Simba Sports. Awe. Bingwa Simba.
Kumbe mimi nikajua bado hajajulikana.
Una chochote tuweke? Una chochote tubashiri?
Maana michezo bado tubashiri. Ninacho na nyumba ya mzee Mbunda.
Kutianga tianga mpongote we.
Ona eka nini?
Kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongote we. Kuibalange mikongo. Bingwa wa ligi ya NBC.
B.
Herufi hizi
B.
NBC ni Simba.
Simba Sports Club.
Sema inshallah.
Inshallah Kisugu.
Ndio jambo jema.
Kisugu nikushukuru kwa leo.
Nami niwashukuru sana, kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini niwaambie tu ndugu zangu wa JKT wa Tanzania kwamba katika swala la mpira masiara matani kutaniana kupo. Kimsingi tunawatakia kheri na fanaka. Mwenyezi Mungu awaponye haraka wachezaji ili kuona namna ambavyo wanarudia katika majukumu yao.
Inshallah.
Haya, asante sana.